Hai, habari wa Kenya ama wakubwa wetu, juu tuko na wakubwa tulichagua. Si tuko hapa Thika level 5, tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa, tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA haiwezi katusaidia. So kama wamama tunaumwa na tunahisi uchungu kwa sababu kuna wale tuko na watoto home, watoto wetu, kuna wale hawana mababa, mtu analea watoto single mother, so wale watoto wanateseka. Unaona, hakuna mtu anaweza kakulelea mtoto jinsi unalea we mtoto we mwenyewe. And then kuna wale wako hapa miezi 2, kuna wako hapa miezi 3, kuna wako mwezi hadi wiki. Ni so painful kwetu. Tungeomba usaidizi wenyu, mtusaidie tu please, ili tutoke hapa tuende tushughulikie watoto wetu. Watoto wetu wanateseka, kuna wale hata bado hawajarudi shule, na kutorudi shule si wamekosa kurudi shule juu ati unajua mwanamke akiwa nyumbani ata struggle aende mjengo afulie mtu alipie watoto wake school fees kidogo kidogo, lakini ukiwa hapa ndani watoto wako wanashindwa kusoma. Na kama mtoto msichana ukimwacha hivyo bila mtu akose kusoma, unaona mtoto ataharibika. Juu kama hapa mimi niko na mtoto wa miaka 11 na ni msichana. Hebu niulize, huyo mtoto mali yako hapo ako safe? Kitu kingine ni uchungu juu wakati watoto wako wanaishi kaa chokora. Serikali nyinyi tu ndio same same mtakuja kutufunga tupeleki watoto shule na mmetuweka hapa. Iko wapi haki ya wanawake? Ama kuzaa ni makosa? Kubeba mimba ni makosa? Mngetuelezea ili tujue kama ni makosa. Kama ni makosa, mtu ajue hakuna haja ya kuzaa. Wale wako hao wakae hivyo. Mtusaidie.
Huku mahali tunaishi hakuna madaktari, ni kama tulitupwa, tumefungiwa. Watoto hawaoni jua, tunalalia vitanda ziko na kunguni jameni. Chakula tunapewa saa 10, chakula yenyewe iko na hadi mawe. Woi,
Tunakula mbozo tunaumwa na tumbo, watoto wanalia njaa, watoto wengine wamefikia mahali pa kukula, wanasikia njaa, wanashinda wakilia, wenyewe hatuna maziwa. Tunaomba usaidizi kama Wakenya, mtusaidie, tutafanya nini?
Mtakavyo mkitusaidia, hata God bless yule amefanya nini, amejitolea. So usaidizi wenyu kwetu itakuwa baraka. Machozi watoto wetu wanalia itageuka kwenyu kuwa baraka, juu mtakuwa mmefanya watoto wetu wale tumeacha nyumbani at least wanasikia raha tena. Na mkitusaidia tutashukuru.
Kwanza mimi niko na mtoto, niko hapa nimekaa miezi 3 na sina mbele wala nyuma, nyumba yangu imefungwa juu nimeambiwa nimekaa huku, watoto wanalia nyumbani. Nitafanya nini? Watoto wangu watakuwa chokora, na ule mwingine niko naye hapa.